Naam, waligani mfajetu wa Fety Media, ni kukumbushe tu kwa wewe ndugu yangu ambaye ndo mara ya kwanza kabisa unaungana mimi muda huu hapa, nikwambie moja kwa moja ka subscribe na kutani on notification, lakini pia nikukaribishe sana nikwambie utokuja kujutia kutuchagua Fety Media ikawa ni miongoni mwa media ambayo inaendelea kuhabarisha, kukuburudisha popote pale ulipo ulimwenguni. Kwa hiyo cha msingi moja kwa moja kwa sasa ni wewe kwenda kusubscribe na kutani on notification ili uweze kuwa katika ile list ya watu ambao wanakuwa wanazipata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia channel kwa hii pendwa kabisa ya Fety Media. So ikifika time wewe unataka kupata habari, wewe click tu pale data yako weka on pale, utaona notifications zinakujia kutoka kwetu, basi moja kwa moja utaanza kuhabarika kuanzia hapo. Lakini kwa wewe ndugu yangu ambaye umetoka na sisi Fety Media huko tulikotoka toka mwanzo, umekuwa na sisi, nikwambie nashukuru sana. Kwa maana bila wewe hakuna Fety Media, na bila Fety Media pia naweza nikasema nyie mpo, lakini hamwezi mkapata habari motomoto zitakazowapa mafunzo, zitakazowaelimisha, zitakazowafanya mburudike hapo mlipo. Nikwambie pia kama ukusubscribe wewe Regent, nenda ka subscribe, ka turn on notification, then unasogea hapa, tunazidi kupeana habari moto moto. Huku ndani tuko na vitu moto moto, tuko na habari za michezo huku. Wewe mdau wa michezo, mwana sport, basi ukija huku unapata kile nafsi yako inapenda. Lakini vivyo hivyo tuko na habari za entertainment news. Tuna entertainment news bwana, masuala ya music, sijui bongo flava, pop, sijui singeli, vitu gani gani, maigizo, bongo movie na vitu vingine moto moto, matukio hapa na hapa na matukio hapa na pale, bila kusahau wadau wa masuala ya siasa pia na nyinyi hatujawasahau. Kwa kama ni mdau wa masuala ya siasa, basi hapa pia ni mahali pake. Kaa upate kile nafsi yako itafurahia, itaenjoy. Usibanduke. Nakwambia ni full kuchapia. Usibanduke, ng'ang'ana na sisi, tushikilie kwa sababu tuna kile kitu ambacho unakihitaji wewe. Bana, kwa siku ya jana nzima kumekuwa na tukio ambalo limewafurahisha wengi sana kutoka kwa msanii Marioo. Bana, Marioo amekuja kutoa posti ambayo imekuwa inspired kwa vijana wengi, na wengi wakiendelea kuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwawekea wazazi wao, azidi kuwabariki pia mifuko yao, ili mradi wapate kufanya kile kitu ambacho kinaweza kikawa the same na Marioo, au kinaweza kikatofautiana tu, mwingine ndoto ya kubwa kumnunulia mzazi wake gari, mwingine kumfungulia biashara, mwingine kumjengea nyumba kama mzazi wa Marioo, mwingine kufanyia vitu ambavyo hakuweza kufanya kipindi hicho, so nao anawish amfanyie mama yake. So ni jambo ambalo lilikuwa very inspired kwa vijana na watu ambao wanamfuatilia msanii huyo Marioo. Lakini licha ya Marioo kuonesha live mjengo ambao anamjengea mama yake, which is good kwamba hakuamua kuonyesha toka kipindi hicho anaanza foundation, akasema hapana, wabongo tunawajua bwana, wacha niwapostie kitu ambacho tayari kidogo kimesimama na kinaonekana, kitaonekana kwamba kweli bwana mtu mzima Marioo amefanya. Licha ya kuonekana akisupport sana upande wa ukweni, basi pia na upande wa mama yake pia amempambania. Kapata kuonyesha mjengo mzuri mwenye space. Alisote nakwambia watu wanataka space bana. Mjengo mkali, watu wengi wamempongeza, lakini bila kusahau Aba Music amempongeza sana, lakini wasanii wenzao wamempongeza pongeza sana na kuendelea kumsihi kwamba mama ndo Mungu wa pili ulimwenguni. Licha hivyo pia kama unavyojua bana, mashabiki wanakuwa na mambo mengi mno. Kuna watu ambao watafurahishwa na jambo lako hilo ambao umelifanya na kulipublic on social media, lakini kuna watu pia wengine watakasirishwa na wewe. Kuna people wako kwa ajili ya kuendelea kukupa ile chachu fulani ya kwamba okay, sitaki kukaa kinyonge. Kwa hiyo kuna watu ambao wamemjia juu wai aonyeshe mjengo wa mamake huyo, na anajua kabisa ni yeye na mama yake, sio yeye na Watanzania. Watu wanakuambia pengine ni tamu ambayo anataka kushow people kwamba mnaona sasa hivi na mimi najiweza, najipata vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bana, wabongo tuko na tabia moja, ukifanya jema kuna watu ambao watakupongeza, lakini hilo jema pia inaweza kaa ni baya kwa watu wengine. So the same na ndugu yetu alichokifanya, amefanya jema kwa ajili ya mzazi wake, akaamua aonyeshe kama kuinspire vijana, jamani, mtu akumbuke au tukumbuke tulikotoka. Lakini pia kuna watu ambao wamelibeba vibaya kabisa kwamba oh, hivi na vile ni kitu ambacho hatakiwi, si mtoto wa hivi na vile. Kwa hiyo vitu fulani ambavyo vikogo tu hauwezi ukaviepuka. Sio kwa wasanii tu jamani, pia hata reality huko mtaani tunaishi, tunayaona. Mtu kimfanyia hivi basi mpenzi wako, kimfanyia hivi mzazi wako, kimfanyia hivi baba yako, kuna watu ambao watakupongeza, lakini kinyume cha kupongeza pia wanaweza kukupongeza hapo, lakini huko wakienda wanazungumza vitu vingine ambavyo sivyo kabisa kabisa. Mwanzo alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye yuko based kwenye upande wa mke wake, I mean kwa kina Paula, lakini mwisho wa siku kwa hili ambalo amekuja ku prove wrong kwamba mnakosea, mimi ni mtu ambaye nimezoea na mama, so I have to Kumkea mama yangu. Licha kwamba tumeona ameandika special for mama yake, hatujui pengine mzazi wake pengine alikuwa ametangulia mbele za haki, au ndo wazazi hao watu ambao mwanamke akishashika mimba wanakimbia au vitu fulani fulani. Ila tumeona kuna wimbi kubwa sana la wasanii sasa hivi, mwamko umekuwa mkubwa sana kwa kuwajengea wazazi wao nyumba. Tukianza na Bibi Nandy alishawajengeaga wazazi wake huko Mlandizi, lakini haikuishia hapo. Juzi kati tukamwona pia malkia wa WCB huko Zuchu mwenyewe pia akaonyesha foundation msingi wa akianza ujenzi wa nyumba ya mama yake mpendwa, Mama Khadija Omar Kopa. So ni vitu fulani ambavyo tumeona kwa sasa hivi tasnia imechange kwa upande wa wasanii. Tena tumeona kwa wasanii wa Bongo Flava ndio imekuwa iko very hot kwa wao kuwajengea wazazi wao nyumba. Tofauti na mwanzo tumeona tukiona wakiendelea tu kuendekeza mabata, leo Dubai, kesho South Africa, kesho huku na kule, afu mwisho wa siku wanakuja kutoa lawama, oh mapromota, oh management ilikuwa inaninyima sana pesa na nibania na vitu vingine, kwamba wakati tunaona mambo ambayo wanafanya, magari kila siku wanabadilisha, mwisho wa siku kuwakumbuka wazazi wao wanasahau, wakituma 200,000, 100,000, 3,000, mama ya nyama hiyo, wanalizika, which is not good. Kama umejaliwa kikubwa, fanya mpango, kumbuka ulikotoka. Inawezekana wazazi umepoteza, lakini kuna ile chimbuko ambalo wewe umetokea. Aidha mwingine unaweza kujikuta kwenye kituo cha watoto yatima. Okay, unajua wewe chimbuko lako ni wapi ulikotokea, basi wakumbuke hata na wale watoto yatima, kwa sababu nawe ulitoka kule. Kwa hiyo kama ni mama uko nao, mzazi au mtu yeyote yule ambaye alitake care, look care of you kipindi ambako huko ujiwezi, ujitambue, alikuwa yuko na wewe, basi mfanyie kitu ambacho akienda mbele za Mungu akipiga magoti ya shangwe kushukuru kwa kila kitu ambacho umemfanyia, basi wewe inakuwa ni big bless kwa upande wako. So mtu mzima Marioo, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na afanye makubwa kwa familia yake, lakini pia afanye makubwa katika game hii ya music kwenye Bongo Flava. Sababu tumeona pia hako na msanii wake, lakini licha hivyo tumeona kama alikuwa amelash kuja kumtambulisha mbele za watu, lakini mwisho wa siku hatuoni any kind of project, maybe iwe ni EP, album, hatujaona kabisa since walivyokuwa wameachia ile ngoma ambayo ilikuwa ni wameshirikiana pamoja na msanii wake huyo, jina simkumbuki kidogo, Stance kitu kama hiko, lakini miezi I think pia nusu mwaka umepita hawajaachia tena, hawaja release ngoma nyingine yoyote toka ngoma ya 2025 mpaka leo 2025, since hawaja drop ngoma yoyote personal kwake huyo Stance pamoja na mtu mzima Marioo, na bado hajazungumza kwamba pengine tutegemee project yoyote kama ni EP au album, maybe katika under label wao wanajua watakuwa wana light vipi pande hiyo juu ya msanii wao huyo Stance. So ni hayo ambayo nilikuwa nimekusikiliza kwa siku ya leo. Tuungane pamoja kwa mengine mengi ambayo yako on the way. Matukio moto moto yanakuja, usicheze mbali jamani, mambo ni mengi tunaandaa ili mradi tukiyaleta kwenu basi mzidi kuenjoy, kuburudika, kujifunza. Lakini pia nikumbushe kwa mtu ambaye unapenda vitu fulani vya kugusa jamii, basi usisite kwenda kufuatia mikasa yetu hapo ambayo tumeiachia, na mingine tutazidi kuipandisha kadri tutakavyozidi kuwa tunajaliwa uhai. Ni hayo na nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Bye bye.